Habari za asubuhi. Na mimi naomba kabla sijaanza na mazungumzo yangu nimuombe mkuu wa idara ya usalama wa taifa, anaitwa Kipilimba au Inspector General wa polisi Simon Sirro, wale vijana ambao wamewatuma na kwa wiki tatu mfululizo wananifuata kila nilipo, wanaotembea na gari ya Toyota Premio namba T 460 CQV, jana niliwakaba kanisani St. Peters. Wakubwa hawa wa vyombo vyetu vya usalama wawaelekeze watumishi wao watumie muda na rasilimali za nchi hii wafanye kazi ya kupambana na wahalifu, sio kupoteza muda wao na pesa zetu kuhangaika na raia ambao wanatimiza wajibu wao wa kuiwajibisha serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo Afande Sirro na Afande Kipilimba, fanyeni kazi ya kupambana na wahalifu, tuachieni kazi ya kuwajibisha walioko madarakani kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sasa ndugu waandishi wa habari, miaka itakapofika mwezi Novemba, Rais Magufuli atakuwa amefikisha miaka miwili kamili tangu alipoapishwa kuwa rais wa nchi hii wa awamu ya tano. Na katika kipindi hiki tumeona mambo mengi sana makubwa ambayo hatujawahi kuyaona katika zaidi ya miaka 50 ya uhuru wetu. Nizungumzie athari za serikali kuvunja mikataba na wawekezaji wa nje na kudhani kwamba hakuna athari au madhara yatakayotutokea. Mnakumbuka waandishi wa habari, wakati wa bunge la bajeti lilipojitokeza swala la kukamata mchanga wa dhahabu, wanaita makinikia si kitu gani, kilichofanywa kwa amri ya rais mwezi wa tatu na baadaye kupelekwa kwa haraka haraka zile sheria tatu zinazohusu masuala ya rasilimali. Kulikuwa na mjadala bungeni na mnakumbuka nilizungumza na Profesa Kabudi na Dr. Mwakyembe walinijibu wakisema kwamba sisi kama nchi huru hatuwezi kuogopa kushtakiwa katika mahakama za kimataifa kwa kuvunja mikataba, kwa kuvunja international obligations, kwa kuvunja wajibu wetu kwa jumuiya ya kimataifa kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa tuliyoisaini na ambayo sisi ni wanachama. Na niseme hapa kwa masikitiko makubwa kabisa, wanasheria waliobobea ambao wanatakiwa kumwelekeza Mheshimiwa Rais sawa sawa wamekuwa hawatekelezi wajibu wao kwa sababu pengine ya kuogopa kutumbuliwa au kwa sababu zingine ambazo ziko kinyume na taaluma zao kabisa. Na mojawapo ya ushauri wa aina hii ni hizi kauli kwamba hatutakiwi kuogopa kushtakiwa katika mahakama za kimataifa, sisi ni nchi huru na kadhalika. Ni ushauri ambao ukitoka kwa mwanasheria unasikitika kabisa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, Enjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.